Na Qur'ani tumeambiwa sio na amiri hofu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila herufi moja thawabu 10. Wewe ukaamua pale a'udhu billahi minash shaitani rajim inna atainaka al-kauthara, yani makelele mtindo mmoja, unapata dhambi, unachafua watu. Wako watu na mapresha yao, wako watu mtu ana dhikri zake alizoamua kufanya hapa, kila mtu anajua shida zake mbele ya Mungu wake. Sasa ukifanya ibada zikiwa katika staili ya fujo, Allah tabaraka wa taala hakuachii, hiyo fujo yako itakugharimu. Kwa hivyo lete labbaika, soma Qur'ani kwa utaratibu mzuri, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utaratibu mzuri. Barzanji ina muda wake, hiyo barzanji hiyo utaifanya katika hatua zake, lakini tunasema wapo wanaofanya tena kwa namna ya kusumbua watu wengine. Tunasema kwa kweli si ustaarabu wa dini kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu wetu kumswalia, wajibu wetu kumpenda, lakini nidhamu kwanza. Kwa hivyo kwa nidhamu tupu tutakuwa pale tunafanya hayo. Yanayojiri pale ni kula, kulala, kwenda msalani, kufanya dhikri, kwa sababu pale tumesogea tu karibu mwezi 8 tuwa pale, ili ile mwezi 9 kilele cha jambo la hija ambaye ni Arafa tuweze kuwahi mapema. Ndio maana utaratibu unaopangwa kule, taasisi na makundi yote yanaelekezwa kuwepo Mina siku ya mwezi 8. Inakuwa ni tabu kubwa kuweza kuwahi ikiwa umebakia Maka na taasisi yako unangoja hiyo mwezi 9 utoke Maka moja kwa moja uje Arafat, inakuwa ni ngumu sana, itakugharimu. Inawezekana ukawahi kiduchu sana muda wa kuweko pale. Kwa hivyo tunakuwa pale kwa hayo tu, mengine yake mwenyewe mtu. Ibada maalum pale ni zile fardhi za kawaida za kuswali swala 5. Na tumesema kwa pale kila swala tunaiswali kwenye muda wake, hatukusanyi. Alfajiri mapema kabisa mwezi 9 hiyo mfungo 3, tutatoka pale viwanja vya Mina kuelekea mbele zaidi huko viwanja vya Arafat. Tunakwenda mapema ili tuwahi muda wa kusimama Arafa ambao inakuwa ni baada ya swala ya dhuhuri. Tukisubiri mpaka adhuhuri tuwe pale Mina tu, halafu ndo tuende, inawezekana pia tukatatizika. Kwa hivyo tunaondoka pale kwa mabasi na labbaika yetu iko pale pale, labbaika Allahumma la. Tena huwa inanoga kwa sababu kunakuwa na kila mtu anafanya hiyo hiyo, huna mtu unayemharibia lake, watu wote wana hiyo labbaika mpaka tunafika viwanja vya Arafa. Kwa maandalizi wanayoyafanya hawa viongozi wetu, inakuwa tayari pale, tutakuta hema letu liko pale, na kama tumepelekwa asubuhi sana, chai ziko pale, juisi ziko pale, vinywaji viko pale, sandwich ziko pale, mikate, biskuti, maziwa na kila kitu. Na Arafati pia hakuna mahoteli ya kufikia, lakini miundombinu ni rafiki kwa binadamu, sehemu za kujisaidia ziko nyingi tu, vyakula viko kwa wingi, maji yako kwa wingi, na joto kali pia, kitu ambacho hicho hakuna taasisi inayoweza kukiondoa. Wanachofanya ni kuweka baadhi yao viyoyozi, lakini vyenyewe navyo vinapokea joto, vinasambaza kwa kasi, kwa sababu vile vinatumia rasilimali iliyopo, likiwepo joto kali sana, na hivyo vinafanya hicho. Kwa hivyo tunakuwepo pale mapema. Mkiwepo mapema ndio hivyo hivyo, mpata chai, nasinzia kidogo kama unajisikia usingizi, uko macho huna usingizi, ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kadiri unavyoweza, ni kumlilia Mwenyezi Mungu kwa kadiri unavyoweza. Kile kindakindaki chenyewe cha kuomba na kulia kinaanza baada ya swala ya dhuhuri. Tutakuwa pale, tutakula chakula, na mara nyingi inakuwa kabla ya dhuhuri, tunaswali ya dhuhuri. Mamilioni ya pale ya watu hayawezi kuswali msikiti ulioko pale Arafati ambaye ni mkubwa nao, lakini hauwezi kuwajumuisha watu wote. Kwa kawaida watu walio katika kila hema, wakati mwingine mamlaka zinazohusika wanatengeza hema moja kubwa linaweza kujumuisha pengine watu wa taasisi moja hadi mbili tatu. Pale viongozi wenu wanachaguana, Mnaswali jamaa, hema lenu inakuwa ndio msikiti wenu. Pale Arafat tutaswali adhuhuri na alasri. Pale kuna ofa maalum. Pale tutaswali swala kwa kupunguza, tunapunguza ule ukubwa wa swala. Badala ya rakaa 4 ya dhuhuri tutaswaliwa rakaa 2, na badala ya rakaa 4 alasri pia tutaswali 2. Tunaruhusiwa kwa ofa iliyoko pale kukusanya mkusanyo wa kutanguliza. Kwa nini tunaita kutanguliza? Muda wa adhuhuri unapofika, alasri bado muda wake haujafika, si ndio? Lakini sheria ya Allah iko na sisi, inatuambia tunaweza kuitanguliza hii tukaileta hapa tukaswali. Na huu ndio uzuri wa Uislamu. Na hii ni ofa ya msafiri popote alipo, hata kama si mazingira ya hija. Unasafiri safari, dini inajua uko katika matatizo. Safari kama inavyotajwa, qit'atun min al-adhab, ni sehemu ya usumbufu. Hata kama utasafiri kwa ndege ya kisasa kabisa, Airbus, kila kitu kiko mle, lakini bado kitanda chako ulichokizoea umekiacha, familia yako umeiacha, pengine washauri wako wako nyumbani.
Na miguu inaweza kuvimba.
Dini inachukulia Amiri asema na miguu inaweza ikovimba kama safari yenyewe ni ndefu sana. Kwa vyovyote dini imezingatia kwamba awapo safarini mtu yuko katika aina fulani ya usumbufu, kwa hivyo inampa unafuu. Ukiwa safarini, madam safari yako ni safari, sio umetoka mara moja, ni safari. Na ndio maana hata wanakisia yale masafa, wengine wanaosema kulimit masafa wanaona kuanzia kilomita 84. Ukweli ulivyo, mtu una safari, hata kama umesafiri kwenda Chalinze, Chalinze ni zaidi ya kilomita 84, ziko 100 nafikiri na 6 au na 5, kitu kama hivi. Ukiwa umeenda Chalinze una yako kule huko kule, mtu wa Dar es Salaam una haki ya kupunguza sala. Adhuhuri yako ukasali rakaa 2 kama unajisikia kufanya hivyo. Ni ofa, ruhusa, sio lazima. Ukisema hapana, mimi napenda tu niswali na huyu imamu hapa kwa sababu imamu sauti yake nzuri, kwa sababu miongoni mwa masharti ya kupunguza, usifuate watu wanaokamilisha. Unapochagua kupunguza, umeitangazia sheria kwamba mimi nina haraka zangu. Ukimfuata mtu anayeswali rakaa 4 kamili nyumbani pale akiwa hayuko safarini, atakuchelewesha. Sasa kiko wapi cha kuonesha haraka wakati unakaa kwenye mtu ambaye hana spidi? Sasa Maka kule tunashauri watu wasitumie ofa ya usafiri. Ukitumia ofa ya usafiri huruhusiwi kuswalishwa na maimamu wale, akuswalishe mzee Kundecha, mzee Amiri Hofu, au swali peke yako. Ni bora upunguze haraka zako, swali na maimamu wanaoswalisha misikiti mitakatifu ile, wakuswalisha au kina Sheikh kina Sudesi, kina Mahiri, kina Hudhaifa, kina nani kina nani. Pata baraka hiyo, ni kheri kubwa. Kwa hiyo tunasema hema letu utakuwa ndio msikiti wetu. Viongozi wetu watatuswalisha na wana tabia ya kutoa tahadhari, isije ikawa imamu anatoa salamu wewe ukampigia subhanallah, kumbe ashamaliza kupunguza. Kwa sababu mara nyingi, na uzoefu tulionao kwetu tunajua mara nyingi sisi maimamu wetu hamtufundishi kuswali, ila huwa mnatuswalisha tu. Siku moja kaka yangu alipigiwa hiyo subhanallah swala ya tarawih, nikutajie nani? Sheikh Abdullah bin Sheikh Mnyasi ambaye sasa ndio kadhi mkuu. Siku zile mie naibu wa imam pale Mtoni kwa miaka 75, Masjidi Badri, tulifikia shimo kubwa pale tukajenga msikiti. Sasa umebomolewa, umejengwa huu uliopo. Basi mimi kwa kutumia nafasi yangu, kaka yangu mkubwa wangu kwa umri, nikamkaribisha aswalishe. Akaswalisha tarawihi. Watu wamezoea qul huwallahu inna atainaka, qul huwallahu alam tara, qul huwallahu wailul likulli humazatin lumaza. Wamezoea sura zao hizi mpaka mwisho. Yeye akasoma kitu kingine kabisa katika Qur'an. Subhanallah, subhanallah, zinafyatuliwa tu subhanallah. Bahati nzuri kajua naswalisha wapumbavu, hakusumbuka mpaka mwisho akamwambia. Sasa watu wamezoea ile asome raaita kisha an khalifa almihrab. Sasa tunasema haya mapema ili usije ukamwambia imamu wako subhanallah.
Ameamua kupunguza, na ni ofa ipo kisheria kwa msafiri yoyote, hata ukiwa una safari zako za kawaida, una haraka zako, unataka kusevu muda wako, unaruhusiwa ofa mbili. Kwanza, kupunguza ukubwa wa hii swala kutoka 4 hadi 2, isiyopunguzwa magharibi na isiyopunguzwa asubuhi, tayari ishajipunguza. Lakini adhuhuri unaweza kuswali kutoka 4 ukaswali 2. Al-asri unaweza ukapunguza kutoka 4 ukaswali 2, na al-isha ukatoka 4 ukaswali 2. Ofa ya pili ukazipunguza nani, ukazikusanya, kwa sababu inawezekana sisi tunasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda pengine Arusha, basi itasimama pengine siji Mombo kwa chakula, si wataka kuchimba dawa. Baada ya hapa break ya kwanza huko huko, labda ukiona tumesimama mahala tumesimamishwa na askari wa usalama barabarani. Mimi nafika pale Mombo naona adhuhuri ishaingia, na najua kwa mwendo wao hawa alasri sitoipata. Mnafika saa ngapi? Toka nakata tiketi nauliza, jamani, Arusha mnategemea kufika saa ngapi? Kama saa 1 hivi kasorobo. Maana yake alasri ishapita kila kitu. Ni dhahiri ruhusa kwangu, nikifika pale Mombo piga rakaa zangu 2 ya dhuhuri, naivuta adjust alasri naiweka hapa hapa naswali kabisa, ili naingia kule mimi magharibi nakumbana na magharibi, na nikitaka naswali na Aisha pale pale. Iko ruhusa hiyo kisheria, wala haina matatizo, si kwa ajili ya haji, kwa Muislamu yoyote katika maisha yake ya kawaida. Sasa pale tutaswali adhuhuri na alasri kwa wakati huo huo wa adhuhuri. Baada ya pale, kama hatujala tutakula, kama tushakula viongozi watatuongoza. Jamaa, kuanzia sasa ile tunayosoma kusimama Arafa ndio sasa. Kwenye vitabu inaandikwa alwuqufu bi Arafa, inasumbua kidogo kusimama Arafa. Anayesoma atadhania kusimama maana yake hivi. Ukweli ulivyo ni kule kuwepo Arafa. Uwe umesimama wima, umekaa kitako, umejisikia kulala ubavu kulingana na afya yako inavyoruhusu. La msingi ile kuwepo Arafa muda huo ndio ina maana ya kusimama Arafa. Si lazima ulale. Mikao ya pale itategemea afya yako. Mikao ya pale itategemea afya yako. Unaweza ukakaa kitako hivi, pengine za mgongo matatizo, ukaamua kulala kidogo, ukaamua kusimama wima kidogo, ukaamua pengine kutoka hemani kwako ukawa nje ya hema kidogo. Wizara ya Afya kule inatoa tahadhari sana: ewe haji, hali ya hewa huko nje ni joto kali sana, tafadhali usijihenye kiasi cha kuathiri afya yako. Hata kama unataka kidogo kutoka nje, toka kidogo tu, kisha rudi hemani. Unapumzika hemani pale, utokaji wako uwe una maana tu ya kuchangamsha mwili, usizubae mahala pamoja, lakini usilazimishe kwa namna yoyote ile kutoka nje juani, muda wote unaungua mpaka watu wanaokotwa, wanamwagiwa maji, wanapepewa, afya ziharibika kwa sababu ya kulazimisha kuwa juani. Kinachotakiwa katika dini uwepo Arafa. Ni kweli umekaa muda mrefu, simama kidogo. Umekaa ndani ya hema, changamsha mwili kidogo, toka nje, kaa ukiomba, ukifanyaje ukifanyaje, dhikri na kuomba na vinginevyo, lakini usikae mpaka unaona hasa kizunguzungu kwamba hali ya hewa inakuathiri wewe umeng'ang'ania. Usifanye hivyo, na ukidhurika kwa matokeo ya maksudi, lawama itakulemea. Kwa hivyo kusimama Arafa kuna maana ya kuwepo Arafa. Tunafanya nini tukiwa pale? Ni kumwomba Mwenyezi Mungu, na hata hiyo kuombea alasiri iswali kabisa kisheria kabisa, ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wewe uwe na muda mwingi wa kuomba. Omba unavyojua, mlilie Mwenyezi Mungu. Kama unakumbuka mabaya uliyoyatenda kumtendea Mungu, yataje kwa majina. Ya Rabbi, nimefanya kadha na kadha kwa upumbavu, shetani na hivi na hivi, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu nisamehe. Jiombee mwenyewe kwa sana. Ombea familia yako, wazazi wako walio hai, waliotangulia, watoto wako, wapendwa wako, watu wote unaowatakia mema. Hiyo ni fursa. Omba kheri hata kwa wabaya wangu.
Hata wabaya wako waombee wapate kuwa watu wazuri, upungukiwe na shari mtaani. Usimwombee mabaya mbaya wako kule, akishakuwa mbaya zaidi hutokaa vizuri mtaani. Si alikuwa mbaya tokea hapo? Ukimwombea mabaya na ikakubaliwa ombi lako, unarudi kama alikuwa anakutukana akiwa kwake, sasa anagonga mlango, fungua mpumbavu mkubwa, fungua. Wewe umekwenda hiji, umekwenda kutu. Sasa muombee kheri ya Rabbi yule mtu, mrekebishe. E Mwenyezi Mungu, mjinga hajui afanyalo, muondoe katika hali hiyo, kama kisirani, kama mchawi, kama mwanga, sijui mtu gani. Wewe muombe Mwenyezi Mungu hawa watu awabadilishe wao watu wazuri, waondokane na hiyo hali walionayo, ubaya huo hauna tija. Fanya hivyo ili ukirudi hapa, kama ulikuwa na wabaya 20, basi wabaki angalau wamepungua. Hivyo hivyo hata wale wanaokusimamia mtaani, inawezekana mwenyekiti wako wa mtaa, mwenyekiti wako wa kitongoji, inawezekana mjumbe wako wa nyumba kumi, manake wengine wa nyumba kumi, kama umeingia Ikulu zile mbwembwe zao, unaweza kukuta mjumbe wa nyumba kumi ananongwa kuliko mtu gani sijui. Sasa hawa wote kama unawafahamu, waombee Mungu awarekebishe, waombe Mwenyezi Mungu waujue Uislamu na kuufanyia kazi. Kama si Waislamu, waombe Mungu wapate kusilimu, wautambue vizuri Uislamu. Lakini usithubutu kuona hapa nimeambiwa dua ndio inapokubaliwa, hapa nitakuta maiti au nitakuta washendo wa matanga. Hapana, usitumie fursa vibaya kiasi hicho, usitumie hivyo, haitakuwa na maana. Akifa yule na wewe utakufa, lakini tatizo litabaki pale pale. Kwa hiyo lengo kwa kweli hapa ni mahala ambapo tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ametakaswa na Mwenyezi Mungu kwamba hasemi kwa kukidhi matamanio yake ya nafsi, anasema kwa maelekezo ya Allah. Aliyoyasema hapa ni kwamba siku ya Arafa husamehewa mja dhambi zote. Omba tu Mungu akusamehe. Siku ya Arafa anakubaliwa mja maombi yake yote. Allah mwenyewe tu ana staili zake za kukubali maombi. Pengine wewe utaona mbona jambo fulani halijawa, hujui ushajibiwa kwa namna nyingine, sio hiyo unaoitaka wewe. Lakini siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu mwenye dhambi nyingi kuliko wote duniani ni mtu ambaye anatilia mashaka siku ya Arafa kwamba hatosamehewa. Na kuna watu wamefanya mabaya dunia hii, anaona kila anavyoomba bado bado, kila anavyoomba utakuta mtu anafanya hivi, anatikisa, anaona bado. Hey, watu tunajua wenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajua sana mwenyewe. Lakini tunachokwambia Muislamu, usikwame, usiangalie wenzio wanafanya nini, si siku ya kuangaliana. Na wala usimwambie mtu bwana wewe bwana, unajua mimi kinachonitesa, unajua huyo unayemwambia akijua maovu yako hakusaidia, hana uwezo wa kusamehe, na inawezekana akakutaja mbele za watu akakuaibisha. Wewe mtajie Mwenyezi Mungu matatizo yako yote, kazini kwako, familia yako, watoto wako, mkeo, mumeo, biashara yako. Sio wajanja wajanja tu anakuhangaisha hapa, njoo na chupa ya maji, shekhe yuko kule mtaa wa pili, fungua kizibo cha maji, kama biashara yako ina matatizo, shilingi 5,000. Kuna dili siku hizi. Ukiona chupa yako ya maji, shekhe anakusomea, kama uko karibu hivi haitebu shilingi 10,000. Chupa ile ya lita moja. Kama mbali kidogo, lakini ufungua kizibo inakuja inaingia hapa shilingi 5,000. Watu wanaishi wananenepa kama sondo sondo vile. Dar es Salaam kweli swala la. Mtu mmoja aliniambia hakuna mahali penye uchafu kuliko hospitali. Na mniwe radhi, hakuna mahali pa kukusanya wajinga pia. Ukitaka aina kubwa ya wajinga kuliko wote ndio Dar es Salaam pia. La! Chupa ya maji shekhe yuko kule, wewe unafungua kizibo getini hapa, ndio dua yake inaingia hapa. Na unaamini hivyo, huna wasiwasi hata kidogo. Subhanallah, Allah tustiri. Kweli watu inshallah wanabadili
Dua za mionzi.
dua za mionzi. Omba pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ile kwa namna anavyojijua mwenyewe anajifakharisha kwa malaika, kwa sababu miongoni mwa viumbe wanaotutambia sisi ni malaika. Hata ujio wetu hapa wameona nongwa wa nini hao? Ya Rabbi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, watakuweka kiumbe ambaye atakuja mwaga damu, maovu mengi atafanya. Wakazi gani?
Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kama shida yenyewe ni kuabudiwa, sisi tunatosha. Sasa atawaambia, angalieni chini, mnaona nini Arafa hapo? Tunaona watu kama takataka wengi tu wamenijia hao kutoka kila kona ya dunia. Tena wale wana matamanio, wana kila kitu, wanaonea uchungu mali zao, wana matamanio ya kimwili, lakini wameelekeza nguvu zao. Mnawaona wamefuata nini hapa? Anawaambia malaika, wanajibu wamekujia, wanaomba msamaha wako, wanataka pepo kwako. Basi shuhudilieni, mimi nimewasamehe wote hawa walio hapa Arafa. Kwa pale sio mahala pa kuzugazuga, si mahala pa kutania, ni sunna ya dini. Wasema lia kama huwezi jilize, fanya usanii kama unalia vile siku ile. Kama huna tabia ya kulia, basi fanya maigizo ya kulia. Chukua hata kitunguu saumu ile pakaze hapa, usifanye saumu kitakuwasha vibaya. Lakini wanasema kama mtu in lam yakun bakian falyatabaki, kama mtu hana tabia ya kulia ajilize, fanya usanii kama unalia ya Rabbi wewe, fanya hivyo kwa lugha unayoijua, kwa lugha unayoijua. Usikaa kama mimi dua yenyewe ya Kiarabu najua Rabbana atina peke yake, na nishasoma mara nyingi tu, basi bora nipumzike. Usipumzike. Pumzika kwa kuchoka, sio kwa kuishia dua za Kiarabu. Allah si Mwarabu, Allah anajua kila kitu, lugha za watu wote, bali anajua hata unafikiri nini, unawaza nini. Ya'lamu kha'inatal a'yuni, anajua hata khiana za macho. Waweza kumchekea mtu umetabasamu, kumbe humpendi hata kumuona. Yeye anajua hata hapa tu. Wama tukhfi sudur. Sasa anajua yote, ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yote. Muombe kwa dhati kabisa. Usiwasahau wazazi wako wawili, umsimsahau yeyote yule ambaye ana mchango wa kheri katika maisha yako. Watu tumepitia hatua mbalimbali katika maisha yetu. Kila mtu anajua mwenyewe changamoto za maisha, nani alimsaidia katika maisha yake. Wewe hapo ulipo ni waziri, katibu mkuu, waziri, katibu mkuu, rais, unajua pengine ulisuswa na watu. Siwezi mimi, siwezi kupoteza muda wangu kwa kadha. Akatokea mtu si chochote si lolote, akasota na wewe mpaka ukifikia hapo. Watu wa pwani wana lugha yao, wanasema usiuone unang'aa mchele ule, mchele unang'aa, umetoka kwenye nini? Pumba. Sasa watu unawaona au tunavyojiona sisi, tunajua huko tulikotoka kukoje. Sasa unaona watu masota na wewe, alikuchangia katika ada yako mpaka ukaenda huko high school na ukapanda juu, pengine hakuwa na chochote, zinatakiwa 800,000, kaleta 5,000 yake tena ameikunja kunja, ukiangalia hivi imeungwa na tape huku na kule, ki 5,000 kile Benki Kuu tu wanapokea, lakini mtaani hakina bei, kwa maana kimechanika chanika. Ndio uwezo wake, mchango wake huo umechangia katika ufanisi wa maisha yako. Watu kama hao wana nafasi ya kukumbukwa katika maeneo ya kheri kama yale, kuwatakia kheri, wawe wangali hai au wametoweka duniani. Kwa hivyo hiyo ndio Arafa, kutwa nzima ni hayo, kutwa nzima ni hayo ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kudhikri, na dhikri kubwa ni la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu duain, bora ya dua, dua yaumi Arafa, ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultuhu ana, na maneno bora niliyopata kuyasema mimi, wanabiyuna, na mitume wengine kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hili neno ni moja katika dhikri zinazotakiwa kurejewa rejewa sana. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku Walahu lhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni moja katika dhikri ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza zifanywe kwa wingi viwanja vya Arafa. Kwa ushahidi upi? Wa neno lake alilosema, maneno bora niliyopata kuyasema mimi na mitume wengine kabla yangu maeneo kama haya ni neno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fanya kwa wingi Qur'ani, soma kwa wingi. Hata kama umejaliwa kusoma kujua sura chache tu hizo hizo, unajua kidogo tu, qul Allahu inna atainaka, rejea kwa wingi, changanya changanya vionjo hivi, ili uwepo wako pale siku ile, kuwepo pale Arafa, Qur'ani imechangiwa, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepatikana, umeomba msamaha, umeombea ndugu zako, umejiombea mwenyewe, umeiombea kazi yako, umewaombea watoto wako, umemwombea mumeo, mkeo na kadhalika na kadhalika. Hata kama ananisumbua huyo mke au mume, ndio waombee usumbufu utoke, omba warekebishike. Tatizo liko wapi? Kwani binadamu si vizuri kupenda yeye awe mbaya saa zote. Khairu nnasi anfauhum linnas, ndio anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbora wa watu ni yule ambaye ana manufaa zaidi kwa watu. Haiwezekani wewe huna utu, huna kitu, hata utu huna. Saidia watu. Hata ukirudi bwana, zawadi kama tena, zawadi kubwa mimi nilikuombea nilipokuwa Arafa, hiyo ndio zawadi niliyomiliki. Ama pesa kukununulia vitu mimi sina. Na kama nilivyosema, asikuhenye mtu ukamnunulia vitu mpaka watu wa TRA wakakutoza pale, unarudi pale na misala ya kusalia pengine 50. Anaweza akakufikiria zawadi kweli, lakini anafikiria huyu ana wake wangapi, ana watoto wangapi, misala na wote 5 salawati, misala 50. Hatuwafundishi uongo, lakini tunawafundisha ujanja. Mimi ilinikuta safari kila ninaye, bwana Sheikh, ukienda mwaka huu bwana, mimi uniletee mishida yangu msala, tusitaki chochote. Mishida yangu tasbihi, tusitaki chochote. Hamna neno, andika jina lako. Nikifika kule naangalia kuna tasbihi karibu 40, kuna misala si karibu 30. Ninunue huku mimi. Nikanunua mtoro pale. Tasbihi nikanunua mtoro, misala mtoro. Nilipoangalia yote made in China kama ilivyo ya kule. Ila wabiashara wawili, Msudi kanunua akapeleka Saudia, Mtanzania kanunua kaleta mtoro. Nikaiweka ndani, nikajiondokea. Kurudi tu wanapiga simu. Wanampiga, asharudi huyu bwana, amerudi toka jana, ninakuja. Na kikombe cha kahawa Zamzamu hapo na dua hiyo. Mzigo wangu umekumbuka nini vile? Chagua ule pale. Asante, akaniombea sana, sijui kama imekubaliwa dua yake, Allahu aalam, lakini kaniombea kwa sana tu. Sasa kwa kweli ala unaweza zimechanganya, alhamdulillah, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa amenunua tende kilo 50 kule kaleta huku. Nitegemea, lakini nasema usimkatalie. Ila tu umetoka Maka au mwambie wewe uliniagiza nini? Mimi natoka wapi? Ukiusema wallahi nimenunua Maka, sasa itakuwa shida hiyo, unaongopa. Ana muda wa kukuuliza umenunua wapi? Yeye anajua umerudi, umetoka naye huko tu. Mpe asalie. Tumemaliza shida. Kwa hiyo hichi ndio cha kufanya na ndio zawadi bora hiyo kwa unaombea ndugu zako. Zawadi nyingine bora inayotajwa hata kwenye vitabu ni maji ya Zamzam. Tunapata fursa kidogo kulingana na watu wenye vyombo vya usafiri, lakini basi umeamka na dera lako, umekaa pale nyumbani, wanakuja, au na msuli wako na kikoi chako na kikombe chako cha kahawa hapa na lita zako mbili ziko pale. Atikosa tunaambia bwana zishamalizika, umewahiwa. Na isingewezekana mimi kuwa na Zamzam muda wote huo. Kwanza dili, kwa sababu kule inauzwa lita shilingi 10,000. Kuna ile moja wanauza bei hiyo, lita shilingi 10,000. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, hivi Zamzam ni mpe hata kama mtu ninamjua yeye ni mganga anaitumia katika mambo yake? Nikamwambia kama anaitumia katika uganga mpe, lakini kama anatumia wanga usimpe. Manake kuna watu hawatofautishi kati ya mwanga na mganga.
Mganga hata Muhimbili unakuta pale mganga wa meno, mganga. Uganga kwani tatizo? Mganga ni taaluma inatakiwa eti bwana. Sisi tunaomba Mungu wawe wengi waganga. Kama unamjua huyu mwanga anajua wanga wake haukamiliki mpaka apate maji ya Zamzam, usimpe. Ukimpa nawe umeshiriki. Kama itakuwa ni sababu ya kudhurika mtu, na wewe umedhuru. Kama kuna sababu ya kuteseka mtu, na wewe umetesa. Lakini kama mganga imethibiti kabisa kwamba ameona kionjo chake ipatikane Zamzam, itumike kuyaushia hii zaafaran, mpe, wala haina shida kama kweli imethibiti. Kwa sababu kuna maeneo mengine imethibiti jamani. Katika vikao kama hivi vinavyoandaliwa jamani, wanatengeza majukwaa. Sisi wengine mashallah hatuna ile, sisi hatuna biashara kwa sababu sio matabibu, lakini tuwahi kuyasikia yenye kheri, tunawaambia watu. Imam Ahmad bin Hanbal yeye ni mwanachuoni wa sunna wa kiwango cha juu, anaitwa Imam Ahli Sunna, si ndio? Yeye ikithibiti kuwa ziko sababu si za kisayansi, za kawaida tu, pengine kuna ifiriti wana mchezo wao wanafanya juu ya mama mjamzito. Imam Ahmad bin Hanbal ilikuwa mama anayeumwa uchungu, akiona mbona mambo haendi vizuri, alikuwa na tabia hiyo. Yeye alikuwa anaandika zile aya za kuharakisha, kaannahum lam yalbathu illa sa'atan illa ashiyatan au duhaha, kaannahum lam yalbathu illa ashiya, akiandika kweli kwa fadhila za Mungu, akiwa pamoja tu anasema imethibiti kwamba hapa chukui muda. Kama kuna sababu za kisayansi, sijui kuna ngozi gani zimeziba zimefanyaje, hayo masala mengine, hii kama sababu za kuchezewa chezewa. Sasa inawezekana akaambia, basi hiyo kama utayayusha kwa maji ya Zamzam, subhanallah, ndiyo nuru na ala nuru, mpe. Lakini mtu mchawi anataka kusababisha shida kwa wengine, usimpe. Hiyo ndio Zamzam. Zawadi bora ni Zamzam, na zawadi bora kuwaombea. Tumekaa Arafat, tumeshinda kutwa nzima, sasa hivi jua limezama, limekuchwa jua. Likichwa jua, sheria inataka kambi ile basi tuondoke pale, twende hatua nyingine. Ni hatua gani hiyo? Tunatoka pale kwa wingi, tunaelekea viwanja vya Arafa. Nani? Tunaenda Muzdalifa, samahani. Tunatoka Arafa tunaelekea Muzdalifa, na muda huu itakuwa limezama jua. Sunna ya dini, angalia kwamba dini ni mapokezi. Sunna ya dini, magharibi tayari, lakini marufuku kuswali. Tungoje tuswali tukiwa Muzdalifa, muda wake utakuwa ushapita kabisa, lakini kuna sunna ya dini hapa. Tutakwenda kukusanya swala, mkusanyo wa kuchelewesha. Tutaichelewesha magharibi kwa makusudi ili tuiswali kwenye muda wa isha, iwe saa 2, iwe saa 3, tumefika saa 4 pale. Maana kwa kweli watu tunakuwa wengi, masafa haya si mbali sana, lakini kwa kweli inawezekana mkatoka magharibi mkafika pengine saa 3 hadi 4 pale Muzdalifa, ambapo mahali penyewe ni pua na mdomo, karibu tu. Kwa hiyo sunna ya dini hapa kuondoka viwanja vya Arafa kwenda Muzdalifa, na watu utakuta wanatoka kwa wingi, wendao kwa miguu, wendao kwa magari, mabasi haya. Allah anafananisha ule mwendo, watu wanaenda, utaona wale watu ukiwatazama kama ungekuwa juu kwenye helikopta, kama kimiminika fulani hivi. Ndio maana hata ile lugha ya Qur'ani pale inasema fa idha afadhtum, mtapomiminika, min arafatin, kutoka viwanja vya Arafa, fadhkuru llaha, endeni mkamkumbuke Mwenyezi Mungu, inda almash'ari alharam, kwenye eneo linaitwa Mash'ari alharam, ambapo ndio Muzdalifa. Kwa hivyo tunatoka kwa mmiminiko viwanja vya Arafa tunaelekea Muzdalifa. Dhikri ya Mwenyezi Mungu pale inakusanya vitu vingi, kusali magharibi na isha, ule usingizi na mengineyo. Angalizo ni kwamba unapoondoka viwanja vya Arafa, kama una tabia ya kula usiku, vyakula uchukue hapa hapa. Vile vyakula ambavyo vingi sana pale vipo, mikate, juisi, nini, maziwa, chukua hapa hapa. Muzdalifa hakuna duka wala kioski cha kuuza vyakula, hakuna kabisa. Ukiona anakuuzia basi ni mjanja mwenzio kachukua kule.
bali hata maji ya kununua hakuna. Ndipo palipo mahala pale. Pale ni eneo pekee ambalo watu wanabinywa kufikia lile alilolikusudia Mwenyezi Mungu, kuonesha kwamba wao mbele ya Mungu ni dhalili. Awe rais atalala hapo, atatofautiana na wewe katika baadhi ya mambo, pengine wataamua kumnunulia kigodoro akakiweka pale, sababu hakuna huduma hizo za vigodoro. Pengine watakaa pale wamtandikie vizuri. Hicho tu ni mbwembwe ambazo hazina maana yoyote kwa pale. Lakini pale watu tunalala tu, na wakati mwingine kwenye changarawe kama hukujihurumia mwenyewe. Nimekuta mwaka juzi sijui ile walipata wapi si vizulia vibovubovu wakaviweka pale. Walitumwa wakatupa, lakini wakaona bora tutupige hapa wanapokaaga watu. Kwa sababu kimsingi pale ni ardhi ya kawaida, changarawe kwa wingi, pana sehemu za kujisaidia, labda dharura za kiafya zikitokea, nini wa zahanati zile zipo pale, vituo vya polisi kwa sababu za kiusalama. Lakini ukiacha hivyo hakuna hoteli wala mgahawa. Sasa unapenda kula, ni mtu wa kula kula, chukua vyakula vyako tokea Arafat, chukua mikate yako ya kisu, sandwich zile mbili tatu, au biskuti zako vipo pale. Ile tunaposhinda kuta vyakula vingi mno, hata kama unaona wewe hunywi maji mpaka katuni nzima utaweza kubeba pale bila, sio unauziwa. Ndio hivi ndio washakuuzieni jamarati toka sasa hivi, mlivyolipa hapa ndio mshalipia, hamtanunua hizo juisi upya wala hayo maziwa upya wala hivyo vyakula, ndio tayari mshalipia. Sasa ukijisikia wewe usiku haunogi mpaka ule sana, beba katuni yako ya maji ya maziwa hapa hapa Arafat. Ama ushauri wa kawaida, si vyema ukala sana kiasi hicho, itakugharimu. Itakuwa wewe kila sekunde umeingia msalani, kila sekunde msalani. Ni sehemu za kujisaidia ziko nyingi. Mimi naweza kusema kuna milango ya kujisaidia pale Arafat zaidi ya milioni 2-3, lakini foleni watu wako zaidi ya milioni 6, si lazima wakae foleni. Lakini pia ulaji kwa ujumla wake, usile sana vitu vigeni sana. Tumbo la binadamu, hiyo ni kazi ya madaktari, lakini tumeona ili tugharimu sisi baadhi ya wakati. Mtu kila dakika 5 anapiga miguu pale, anakuta foleni haiendi, anakingita miguu, labda ndo wa ndani atatoka, hatoki. Mara unaona rangi ya njano pale aliposimama chini ya miguu yake. Usidhani juisi ni kitu kingine hicho. Sasa ukila vitu ambavyo havina uwenyeji kabisa, sisi tumezoea kula samaki, nyama za ng'ombe, mboga za majani, unakuta kitu rangi nyeusi, unaambia hii mboga nini hichi kwanza? Vitu tu vya Arabuni. Hapana, tafuta unavyovijua. We mgeni na tumbo lako likishakuwa geni, mkiwa wageni wawili inakuwa shida kusema kweli. Ukitengeneza ugeni ndani ya ugeni pale inakuwa shida kweli kweli. Na tumeona watu namna hiyo, anatoa juisi baina ya miguu miwili, watu hawajatoka, sababu watu wengi wamekuja hapa. Mwingine unaingia kibanda cha vyoo unakuta vyoo milango karibu matundu yale tunasema zaidi ya 50, lakini kuna watu karibu 100 au 200 wako hapa, kashika foleni mbele kuna watu 4, huyo wa kutoka hajatoka, hata ukikita miguu hapa itamtoaje yule mtu wa ndani? Matokeo yake ndio hivyo, loki zinajifungua automatically, anaumbuka mtu. Kwa hivyo tuchukue tahadhari katika majambo hayo. Majambo hayo tuchukue tahadhari, kwa sababu huenda wakati mwingine sio tu kwenda chooni mara kwa mara, wengine wasababishia hata magonjwa yakamkwaza mtu katika kufanya ibada yake. Ala kullin, pale Muzdalifa tukishafika, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba hapa ndipo tunapokaa, tumeshapata kukaa, tumeketi, hatuna mizigo, sababu toka tumetoka Maka kama itavyoelekezwa na viongozi wetu, hatuondoki na mabegi. Kijifuko kidogo tu mtu anachoweza kuweka simu yake, pangine kama ana senti 2-3, vitu vya dharura dharura. Na wenzetu kina mama pangine ana vijidela vyake vimadela mawili pale, na hivi juba lake moja la akiba la dharura liko pale. Hatuchukui mavitu chungu mzima, vitu vyetu tumeacha hotelini pale. Sasa kwa maana hiyo huna mizigo, mnalala hapa, lakini mnalala baada ya kuwa mmeswali maghribi na isha kwa pamoja.
Mmeadhini, mmeswali maghribi rakaa zake tatu, kisha mmekimu tena, mmeswali isha rakaa zake mbili, mnalala. Ni sunna ya dini kulala mapema iwezekanavyo, ili mwili upate haki zake za kupumzika, kwa sababu kesho kuna mchaka mchaka yenyewe hasa. Hiyo kesho ambayo itakuwa ni mwezi ngapi? Mwezi 10. Arafat usiku kucha, alfajiri na mapema tutaondoka. Lakini huu usiku, mbali ya kuwa tumefika pale, tumeswali magharibi na isha, jambo jingine zuri la kupunguza kazi, kwa kuwa kesho mwezi 10 kuna ibada ya kupiga mawe kwenye kikuta kikubwa, ni vyema basi mtu akachukua mawe angalau 7 hapa hapa. Akiona staki anaweza kuokota sehemu yote, kinachotakiwa ni mawe. Lakini kwa nini hapa? Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokota hapa mawe. Lakini la pili, yako mengi mno kuliko eneo lolote jingine. Unaweza kuokota 7 tu ambayo ungepiga mwezi 10. Ukitaka unaweza kuokota yote yatafikia 70, kwa sababu mwezi 10 unapiga hayo 7 tu, lakini mwezi 11 unapiga 7, halafu kikuta kingine 7, halafu kikuta kingine 7, kwa muda wa siku 3. 21 mara 3 inakuwa ngapi hizo? Na kule kuna, kwa hiyo itakuwa unaweza ukachukua na ziada kidogo ya akiba. Kwa kweli unaweza kuokota hapo Muzdalifa, unaweza kuokota Mina, eneo lenyewe la Jamarati, lakini sio yale ambayo wanapiga watu. Mtu kapiga limeanguka chini pale alilopiga, ama limemtoka limedondoka, yasiyopigwa pale unaweza ukayatumia. Lakini kwa nini unaogopa nini kujituma tokea hapa Muzdalifa ukachukua hayo mawe? Chukua 7 chupa hizi za maji safi, maji haya ya vyupa, chupa tupu unaweka mle. Vijiwe inatakiwa vidogo vidogo, sio makubwa, vidogo vidogo, kiasi kwamba hata unapoamua kupiga, ikitokea bahati mbaya shabaha yako haikuwa nzuri, limemfikia mtu, isiwe tatizo, isiwe mtu nini, kuna mtu kanipiga. Hata kama ikitokea bahati mbaya limempiga mtu, isiweze kumletea madhara au maumivu makali. Kwa hivyo tutaokota na hayo mawe ima 7 au na yale ya kupiga siku 3 nyingine. Baada ya hapo ni kulala, au kama ulichukua chakula kule kidogo, kijuisi lita 1, nusu lita, robo lita, na sandwichi zako au biskuti au vijikeki, kula, safirisha kwa maji, lala mapema ili kusudi kesho uamke ukiwa na uchangamfu wa kutosha. Tutalala hapo. Dhikri kubwa ndio hiyo, tumeswali, tumekumbuka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tulale mapema, tumekumbuka sunna ile ya kuokota mawe angalau 7 kwa siku ile. Tunalala alfajiri na mapema, tutaamka kwa ajili ya sala ya subhi. Tutaswali ya subhi kama kawaida tunavyoswali maeneo yote mengine, haina cha kupunguza wala haina cha kukusanya. Kwa nini haina cha kupunguzwa? Kwa sababu ndio tayari ishapungua. Kwa nini haikusanyi? Kwa sababu hakuna swala jirani iliyopangwa kukumuisha. Huwezi ukaikusanya na isha iliyoswaliwa jana usiku, wala huwezi ukaikusanya na adhuhuri ijayo mchana wa baadaye. Hapa katika hali ya kawaida kunakuwa na safari ndefu kidogo na ya mchaka mchaka kuelekea Mina, ndiko ziliko zile jamarat. Ya bahati nzuri nyinyi kwa kuwa ni jamarati, basi ile jamarati itakuwa ndio rafiki zenu, mtawakuta kule jamarati. Ha? Mnasafiri na jamarat na kule mtakutana na jamarati. Nadhani mtakuwa maelewano yatakuwa ni makubwa zaidi, itakuwa nyinyi kwa nyinyi. Ile jamarat watu wanaita kupiga shetani. Jamarati sio shetani.
Jamara zikiwa nyingi ni pluro ya jamara, singula yake ni jamara, ikiwa nyingi jamarati, ni pale. Kwa nini jamarati? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyo riwaya nyingine za tarehe zinatuambia, baba yetu Ibrahim alipoelekezwa na Mwenyezi Mungu kwa njia ile ya ndoto kumchinja mwanawe Ismail, alitoka nje ya mji wa Makka, alielekea maeneo ya huku Mina kuja kutekeleza tendo lile, kwa sababu hata huyu mtoto alikuwa na lugha ya uelewa. Alivyomwambia, nimeota mimi kwamba na kuchinja wewe, hakumwambia unichinje mimi, wataka kunichuna ngozi. Alimwambia tu, ya abat, ewe baba yangu, ifal ma tu'mar, fanya uliloamrishwa na Mungu. Mtoto alijua kwamba hiyo ni amri ya Mungu. Mitume hawaweweseki kama sisi, wanaota ndoto zenye maelekezo. Ifal ma tu'mar, fanya uliloamrishwa. Satajiduni, na kuahidi hivyo, satajiduni insha Allah, Allah akipenda utanikuta mimi ni katika watu wenye kuamini na kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, sito kukhini. Basi akatoka naye kule akafika maeneo yale. Alipofika maeneo yale, amemlaza ili atekeleze lile jambo, akajitokeza sheitani kwenye muonekano wa kibinadamu. We Ibrahim, ndio uzee au kitu gani? Mtoto wa uzeeni unamchinja kwa ndoto, umevurugikiwa nini mzee? Kwa kuwa yeye anajua ni amri ya Mungu aliyokutamayo, toka zako hapa. Akakimbia yule bwana mbele kule, akatokomea. Na huyu Ibrahim akaona atoke hapa, asogee hatua nyingine. Kule anataka kufanya hilo, akajitokeza tena, naye akafanya tendo hilo hilo la kumcharaza mawe. Akaona pabaya, akagutuka, akakimbia. Manake alikuwa anajitokeza kwa shepu ya binadamu kama mtoa nasaha vile. Sehemu ya tatu hivyo hivyo, hiyo sasa ndo akayoyoma moja kwa moja. Ulipokuja Uislamu, kwa maana awamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu ni awamu toka huko, toka kina Adam, kina Nuhu, Ibrahim, ni Uislamu huu. Ma kana Ibrahimu yahudia wala nasrania, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mnasara, walakin kana hanifan muslima, ndio Muislamu toka huko. Lakini katika awamu hiyo ilipokuja katika mambo ya dini yaliyohuishwa ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia watu wachukue kwake yeye matendo yote ya ibada ya hija. Sasa moja ya matendo siku ya mwezi 10 alikipiga kile na vile vingine alivipiga katika hatua zile, akawa anasema kabisa, nyinyi mnahisi kama mnamcharaza shetani, lakini dini ya baba yetu Ibrahim pia mnaihuisha. Kwa hivyo pale tunaunganishwa na dini ya Uislamu kwenye awamu ya baba yetu Ibrahim alayhi salam. Ukisoma mwisho wa surati Al-Hajj, na nyinyi mahujaji, Allah anasema millata abikum Ibrahim, Uislamu huu ni dini ya baba yenu Ibrahim. Neno mila likitajwa kwenye dini na kwenye Qur'ani halimaanishi mila ile tunayojua sisi, mila na utamaduni, mtu anavaa kibwaya, sio hiyo. Mila katika Qur'ani halitumiwi zaidi ya neno dini, ni dini ya baba yenu Ibrahim. Kwa hivyo sasa tunafanya hayo mashambulizi mioyoni mwetu, tunamchukia shetani na kwa vitendo tunaashiria kupambana naye. Kile kikuta kiko pale kama alama ya kujua kwamba eneo la kwanza alipomtokea shetani palikuwa ni hapa, palidhibitiwa toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hapa. Wakaja masahaba, wakaja tabiina, pakahuishwa, ndio hapa aliposhambuliwa. Sasa ile hapa ili iwe hapa, pamejengwa kijimnara kikubwa Na palijengwa duara kama mtu aliujengea mti anaoupenda sana vitofali fulani, ili kusudi hichi kimnara kisiharibiwe. Imekwenda ule mnara ukakuzwa kadri idadi ya watu inavyoongezeka, na pakatanuliwa kidogo kale kauzio, kinalazimisha ukipiga lazima jiwe litaenda pale pale, linaongozwa jiwe kwa kile kikuta cha pembeni, ili mtu apige pale pale ambapo Nabii Allah Ibrahim alipiga. Si tulijuaje kutoka Ibrahim miaka maelfu ya miaka? Mtume Mwenyezi Mungu ndiye alituelekeza. Kwa hivyo unapopiga pale unalenga kupambana na shetani katika nafsi yako, lakini unalenga pia kuhuisha Uislamu kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kama alivyopokea kwa baba yetu Ibrahim alayhi salam. Chenyewe si shetani. Watu hujazibika pale na kukasirika mpaka viatu mtu anaona tanunua kingine, anapiga kwa hasira. Wallahi, ingekuwa hasira tunazozionyesha pale dhidi ya shetani tunazionyesha na huku, hapa pangegeuka zaidi ya Maka pangine, kwa kuona mashabiki wa dini, sio kwa utukufu wa ardhi. Lakini utakuta huyo huyo anayejazibika pale na kujuzubika, akija huku mwingine kabisa, mwingine kabisa, vazi lake la stahasha tupilia mbali kule. Tunao baadhi ya mahujaji sisi kina mama, kwa kusikitisha sana, unamkuta mtaani unaona aibu kumsalimia kwamba tulihiji mwaka juzi pamoja, unaona aibu vile alivyo, ashararua gauni lake mpaka usawa wa mgongo. Kulikoni ya Rabbi inatokea hivi? Ashalirarua, limepasuliwa. Maanake hata kama ungekuwa unahisia labda mguu, mngekwambia unajua usipopasua hapa mguu utapasua. Kwa nini umelifanya la kubana kiasi hicho? Kwa nini umelitaiti libane alafu yani unabana alafu upasue? Sanda ndio unaona hivyo inashona alafu inapasuliwa. Lakini nguo ya mtu hai unabana makusudi alafu upasue. Sasa wengine wanararua sehemu mbaya kabisa, mtu sawa ya mgongoni pale anararua, ile mpasuko huo umeenda mpaka juu, hufiki juu, unaangalia tu yuko pasuliwa, unaacha. Sasa kwa kweli si jambo jema. Ukipambana na shetani pale, pambana naye katika kila kona. Kwa hiyo hiyo ndio athari ya jamarat. Sasa tukirudi kwenye uhalisia wetu, tunakuja sisi mwezi 10 kupiga hapa. Vile vimewekwa, kuna kidogo, kuna chakati na kuna kikubwa. Amiri Hofu, kikubwa kiko upande gani? Kiko karibu na Mina, kiko karibu na Maka? Kikubwa kinakuwa kiko karibu na Maka. Kwa maana hiyo tukitoka Muzdalifa utaona tunakipita kile kidogo, hatuna kazi nacho. Ambia wewe subiri kesho utanitambua. Unakikuta cha katikati, unaambia wewe subiri kesho inshallah tutajuana. Unakiendea kwa sababu kijiography kile kikubwa ambacho utapiga mwezi 10 kiko upande wa Maka. Kwa anayetoka Muzdalifa anavipita hivi na usongo wake na hamu yake, lakini hana mpango navyo, anakwenda piga kile kimoja kwa siku ya mwezi 10, habari imeisha. Siku ya mwezi 10 tuna matendo ya hija mane tu, ima tunaweza kuyafanya yote au baadhi yake. Matendo ya siku ya mwezi 10 kwa ujumla wake ni huko kupiga mawe kikuta kimoja, mawe 7, basi ni hayo tu. Tendo la pili ni kunyoa au kupunguza. Tendo la tatu ni kuchinja mnyama, na kwa niaba yetu taasisi huwa inamtafuta, inamweka mwakilishi wa kwenda kuchinja. Hawachukuliwi mahujaji wote waende machinjio, inakuwa mazingira hayaruhusu. La nne na la mwisho, kurudi tena Maka kwenda kuzunguka Alkaaba, mzunguko wa hija. Kwenye hili tunawashukuru viongozi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametoa fursa, ukiweza nenda Maka ukazunguke kabisa, huwezi utachelewesha mpaka baadaye. Na ni vyema kuchelewesha kwa sababu hata ukilazimisha uende Maka Siku hiyo mwezi 10, baada ya kufanya yote haya mambo ya kuchinja yameshapita, umenyoa au kupunguza, umepiga hicho kitu, ukaona niende Maka nikazunguke Alkaaba. Hali halisi inajulisha wazi kwamba siku ile kunakuwa na msongamano haujawahi kutokea toka Mungu ameumba mbingu na ardhi pale Maka. Ikitokea kwamba wewe umeikaribia Alkaaba angalau sijui labda na shauri moyo, basi una bahati sana. Shauri moyo ile barabara yani Alkaaba iko pale, we umejaliwa kuwa sehemu kama hii, una bahati sana. Msongamano unakuwa mkubwa na wakutisha na wakuhatarisha. Sasa wanachokifanya viongozi wetu mara nyingi wanashauri siku ile sisi tufanye haya matatu tu, na dini inaturidhia. Hili jingine tusubiri ule msongamano upunguke, kwa sababu watu wote wale wanakimbilia kufanya tawafu, sio ya kuaga, tawafu ya kufanya hija, tendo ambalo kisheria linaruhusiwa kufanyika mwezi hata 11, hata 12, hata 13, hata 14, hata mwisho wa mwezi wa mfungo 3. Kama bado upo, unayo fursa. Sasa hatuna sababu ya kuriski maisha yetu kulazimisha kwenda siku ile ile. Na ukienda kule, inawezekana umeenda hiyo asubuhi baada ya kupiga, ukiwa hodari, pengine kijana uko tayari hata kusukuma watu, ukirudi mapema jioni utarudi saa 12 ya magharibi au saa 4 ya usiku, na huruhusiwi. Ukilala kule utakuja pigwa faini, kwa sababu kulala hapa ni jambo la lazima. Kulala hapa zile ayami tashriq, na usiku unaanzia magharibi, kulala pale ni kitu cha lazima. Ukishindwa kurudi utapigwa faini. Kwa nini usisababishie faini? Na una uhodari gani we mpaka uweze? Wapo wanaoweza. Nakumbuka mwaka juzi ilikuwa sijui, kuna vijana fulani wanasema sisi kwa kuwa tushawahi kuhiji kabla, maanake wao ni viongozi wa hija, waliwachagua katika mahujaji wale mabaunsa wanaweza, twendeni. Wakaenda. Kuna mmoja mwanajeshi kijana akajiunga nao, wameenda kule, wamerudi saa 6 kasoro usiku toka hiyo alfajiri walivyotoka. Tuambie mlikuwa mmepumzika kidogo? Mwa tunasema hata tulichofanya ni kwenda kubadili nguo tu, lakini msongamano si mchezo. Kaambia haya. Nikauliza kwa lugha ya ndugu zangu wa Pemba, wampatani, mmelazimisha kwenda huko, mmewahenya, mmejihenya, ndio nini nyie na sisi sasa? Si tukakaa pale mpaka shida ile ikaisha. Tumekaa pale siku 3, mwezi 11, 12, 13, tukaondoka Mina tukarudi Maka. Kweli tumekuta sasa ni hali ya kawaida. Ukiwa mbali na Alkaaba ni kama pale na aliko Ukhti Mayasa, ndio uko mbali sana. Na hata hivyo, kwa kuwa ushazoea toka wakati wa umra, sasa huna haja ya kuwa na amiri hofu wala kundecha, wala hiyo hofu ya kupotea huna tena, ile hofu ile ya kupotea huna. Sasa mzunguko wako wa kwanza unaenda kijanja janja, kila ukipata hatua moja wewe una bendi kushoto. Kila ukipata, ulipozunguka mzunguko wa pili sasa umekuwa hapa na hapo. Inawezekana pengine mzunguko wako wa tatu utajikuta Hajar al-Aswad kama mimi na hichi kipaza sauti, tayari ushakuwa mzoefu. Kwa hiyo siku ile tukishayafanya hayo, ukifanya angalau mawili katika yale siku ile, kwa wale ambao wana miko ya nguo wanatoa. Kwa kifupi, miko mingi inaondoka, unabaki mwiko mmoja mkubwa ule. Kama waliohiji ni wanandoa hawataweza kutenda tendo la ndoa. Lakini tukishafikia hatua, aidha tumepiga mawe, tumenyoa au tumechinja, tumefanya angalau machache, hata kama hatujaja kuzunguka Alkaaba, kwa kufanya haya machache tu, ile miiko yote iliyotuandama, hatuna ruhusa kutumia sabuni hichi, hatuna ruhusa kunyoa, yote inakuwa ishamalizika. Na ndio maana utakuta siku tunapokuja kufanya tawafu, mtu anatinga pale mpiga jinzi na jinzi lake na mkanda wake mpana, haina shida, haina shida kabisa, nguo za kawaida kabisa. Ndio maana utaona kwenye Alkaaba pale baadhi ya watu wanatufu wakiwa wana magwanda yao, kwa sababu ukifikia hatua ile, hata kama hujaja huku, uko pale pale, ile miko ya mavazi na nini, miko ya kutumia manukato, miko ya kunyoa, miko ya kukata kucha inakuwa tayari haipo tena.
Kwa hatua hii tuliofikia, unabaki mwiko wa wale wanandoa kukutana kimwili. Hili litakuwa marufuku mpaka watakapomaliza kuzunguka Alkaaba. Tumepiga kinara kimoja au kikuta kimoja, tumerudi manyumbani, tutakuwa tunakula nyama choma kwa wingi, tunakunywa, tunalala, tunapumzika. Takbira zitakuwa zinaendelea zaidi, kwa sababu na kwa kweli Idi yetu ndio ile. Usiulize msikiti hapa wapi, kiwanja gani, we mambo ya Idi hizo waachie wengine. Ila mtaelewa mnaokumbuka vizuri kwamba hatuna tena labbaika, kwa sababu labbaika ya hija ni pale tunapopiga jamarati la Aqaba. Tumepiga, tumerudi mahemani kwetu. Mahemani kwetu gani? Kwetu hii ndio pale tulipokuwa kabla hatujenda Arafat. Si tulikuwa kwenye mahema? Tunarudi tena hapa, tunatakiwa tukae hapa mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Kama tunajisikia kuondoka mapema, basi mwezi 12 tukishapiga mawe kwenye vikuta vile, kwa sababu kuanzia mwezi 11 tunapiga, tunaanza cha huku kidogo, cha kati, tunamalizia kikubwa cha mwisho. Na mwezi 12 hivyo hivyo tunapiga kidogo, kile cha kati na kikubwa cha mwisho. Na mwezi 13 hivyo hivyo tunaanza kidogo, cha kati na cha mwisho kikubwa. Tuna jamarati sughra, wusta na kuna kubra. Kile kubra wengine wanakiita jamarati al-aqaba au jamarati al-kubra. Kwa lugha ya mtaani, shetani mdogo, shetani wa kati na kati na shetani mkubwa. Lakini ukweli shetani alikuwa huyo huyo mmoja, ila vile vimetengenezwa kwenye staili hiyo ili mtu aambiwe tu bwana, tukutane pale kinara kikubwa. Sasa hizi ni ibada. Kuna dua. Nikishapiga mawe kwenye vikuta hivi, kuna dua maalumu? Hakuna maalumu. Kuna ruhusa ya kuomba? Naam. Kanuni ya upigaji wa jamarati ni kwamba kila upigaji ambao ukishapiga utaenda piga tena, dua ipo. Kila upigaji ambao ukishapiga utaenda piga kwingine, pana dua. Kwa mfano, siku ya mwezi 10 tulipiga, hatukupiga, tumepiga. Baada ya pale, kwa siku ile palikuwa na upigaji mwingine? Hakuna. Pale hakuna dua. Ukishapiga unaondoka. Taib, tuje mwezi 11 tunapiga hichi kidogo, tukishapiga hichi tutapiga kingine. Hapa pana dua. Ukimaliza kaa pembeni, omba. Tukishapiga cha kati tutapiga kingine, ndio. Ukimaliza hapa kaa pembeni uombe. Tukishapiga cha tatu tunapiga na kingine, hakuna. Basi ukimaliza cha tatu hakuna dua. Kwa kifupi, kwenye mwezi 10 ile tukishapiga hakuna cha kuomba pale, ondoka. Lakini mwezi 11 ukishapiga cha kwanza namba 1, kaa pembeni uombe. Ukisha hapo kapige cha pili. Ukishamaliza kupiga kaa pembeni omba unachokijua mwenyewe, unachotaka mwenyewe. Ukishamaliza cha tatu, ukimaliza ondoka. Kwa sababu kanuni ya jamarati, kila upigaji ambao baada ya huo utaenda piga tena kingine, upigaji huo omba ukimaliza. Sasa tumeona mwezi 10 hakukuwa na kingine, kwa hivyo hakukuwa na cha kuomba baada ya hapo. Mwezi 11 baada ya cha kwanza kipo kingine, tuliomba. Baada ya cha pili kipo kingine, tuliomba. Baada ya cha tatu hakuna kingine, tumeondoka. Upigaji huu ndivyo utakavyofanya mwezi 12 na hata mwezi 13. Bismillahi, Allahu akbar, unapiga. Au Allahu akbar, unapiga. Allahu akbar. Inatakiwa kila kikuta unachopiga hayo saba yawe moja moja, moja baada ya jingine. Allahu akbar, unapiga, unalenga hasa pafike pale. Na kwa upana wa ujenzi wa kile kikuta Yanafika vizuri. Cha pili hivyo hivyo, usichukue saba vyote ukapiga kwa pamoja, haitahesabika ila kimoja. Swali linakuja, eneo hili kwa mtu mwenye dharura kiafya anaruhusiwa kumtuma mtu amfanyie. Yako maeneo hata ukiwa na dharura huruhusiwi kumtuma mtu akufanyie. Kwa mfano, mtu mgonjwa hajiwezi, hawezi kumruhusu mtu amzungukie Alkaaba, hawezi kumtuma mtu amwendee Safa na Marwa. Atachofanya kama ana tatizo la kutembea, atawekwa kwenye wheelchair, apelekwe tu hayo maeneo. Lakini hapa kama afya ni mgogoro, anaruhusiwa kisheria akabaki hemani, akamtuma mtu akamfanyie. Bwana wewe unaenda piga mawe na mimi yangu haya hapa 21 akanipigie. Sasa mpigaji anachotakiwa anaruhusiwa kuchagua moja ya njia mbili. Njia ya kwanza, umeshafika kwenye kikuta husika, unapiga yako mwenyewe moja mpaka yanamalizika. Halafu unaenda namba mbili, unafanya hivyo hivyo. Halafu unaenda namba tatu, unafanya hivyo hivyo. Baadaye unarudi tena, unaanza namba moja kumfanyia huyu mtu. Hii ni njia ipo, lakini inasumbua sana. Lakini kama utakubali kujitesa kwa sura hiyo, ahlan wa sahlan. Njia nyingine ambayo ni rahisi kiutekelezaji, hapa hapa nasimama mimi na mawe yangu 14, 7 yale yangu na 7 ya yule aliyenituma. Napiga yangu 7, ta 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 ta, yanakamilika. Kisha kwa nia iliyo moyoni mwangu nampigia huyo mwenzangu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mpaka yanamalizika. Hivyo hivyo mpaka nafika mwisho. Hii ni rahisi kwa sababu ukishaondoka umeondoka, ila huwezi kuchukua yote 14 ukapiga kwamba ndio yangu na yake, na hakuna nia ya kutamkwa moyoni mwako tu kwamba hii yangu, hii ya mwenzangu. Tuko pamoja eh? Sheria ya Allah inaturuhusu kuondoka mwezi 12 kama tutajisikia kuondoka, kwa sababu uwepo wetu kuwepo sisi pale ni lazima, ni jambo la wajibu, sio hiari. Tuwepo ili tuwe tunapiga mawe. Sasa kama tutaona mwezi 12 tuondoke, dini inaruhusu kwa mujibu wa Qur'ani. Allah anasema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Faman taajjala fi yawmaini, atakayefanya haraka kuondoka siku ya pili, siku ya pili katika ayami tashriq. Ayami tashriqi ni siku tatu, mwezi 11, 12, 13. Ni zile siku ambazo huku nyumbani kusikokuwa hija watu wanakuwa na takbira baada ya sala. Na kwa bahati mbaya baadhi ya watendaji wetu wamekosea kuelewa, wanafikiri siku tatu, vitabu vinasema ayami tashriki ni siku tatu baada ya Idi. Sasa wao wanadhani baada ya Idi maana yake baada ya kuswali Idi. Kwa hivyo wanafanya takbira siku ya mwezi 10, wanazifanya zile mwezi 11, mwezi 12 baada ya asri wanasitisha. Wanajua si baada ya Idi, siku ya tatu hii. Ya kwanza ilikuwa mwezi 10, ya pili mwezi 11, ya tatu mwezi 12. Kumbe inavyotakiwa kuelewa siku tatu baada ya Idi, kwa sababu ile baada ya siku ya Idi ni yaumi nahri, haimo kabisa. Siku ya mwezi 10 haimo katika kundi hili. Siku ya kwanza ya ayami tashriki ni mwezi 11, siku ya pili ni mwezi 12, siku ya tatu ni mwezi 13. Sasa Allah anaposema faman taajjala fi yaumaini, atakayefanya haraka kuondoka siku ya pili, yani mwezi 12, fala ithma alayhi, apige mawe baada ya dhuhuri kisha aondoke. Mtakumbuka mwezi 10 tulipiga kuanzia asubuhi, lakini hizi siku zinobaki upigaji wetu unatakiwa uanzie baada ya dhuhuri, sio kabla, baada ya dhuhuri na kuendelea. Sasa ukiwa na haraka ya kuondoka mwezi 12, piga mawe kisha ondoka. Lakini kama utasuasua pale Mpaka magharibi imeadhiniwa, usiondoke, kwa sababu sheria inakuona ushachelewa, kwani mwezi 13 ushaingia. Siku inaingia baada ya magharibi. Tuko pamoja eh? Ni kweli inaingia baada ya magharibi? Ndio, ndio maana mwezi wa Ramadhani ikishathibiti mwezi magharibi, wanasali watu tarawehi, kwamba ana tayari Ramadhani ishaingia. Au tarawehi inasaliwa nje ya Ramadhani? Haisaliwi nje ya Ramadhani, lakini kuanzia mwezi umethibiti kuandama, watu wanaanza kusali tarawihi pale magharibi ile, na kufunga mosi inaanza kesho yake. Ni kuonesha kwamba inaingia siku yetu kuanzia hapa, sio saa 6 na dakika 5 hiyo ya wenzetu. Sasa wewe ukiwa hujaondoka mwezi 12 mpaka magharibi, maana yake huo mwezi 13 usioutaka umekuwahi hapa hapa. Itabidi ulale pale pale, asubuhi na mapema uamkie pale, baada ya adhuhuri ukapige, ndio uondoke. Tukishaondoka baada ya kupiga mawe, ima mwezi 12 au tulifikia mwezi 13, tunarudi tena Makka, tunajipanga vizuri. Tulikuwa na uchovu sana, tutaingia majumbani mwetu, mahotelini. Tutakachofanya mahotelini ni kujiweka katika hali ya usafi na unadhifu, kuoga na nini na nini, kula uko nyumbani kwako pale kwa wakati wako. Utakuja kwenye Alkaaba. Kama mgumu wa kuelewa, utatafuta watu. Kama ushaizoea Alkaaba toka siku uliofanya umra, unakuja kuswali kila siku hapa, hoteli haibadilishwi kila siku, ndio ile ile, chumba chako ndio kile kile, njia unazopita kuja msikitini ndio zile zile, una uzoefu wa kutosha. Usimgoje mtu, nenda kwenye Alkaaba kaizunguke mara 7 kama ulivyofanya kwenye umra. Tembea Safa na Marwa kama ulivyofanya katika umra. Zamzam yako, makamu Ibrahim yako, kama vile ulivyofanya. La, una wasiwasi wa kupotea, una wasiwasi labda ulivyoelewa si sahihi, bado uongozi utakuwa karibu nawe, utafanya. Lakini ukishakamilisha hili, hija imeshakamilika. Chukua hija yako hii, weka alama ya kujumlisha, ichukue umra yako ile, iweke hapa, utakuwa umepata hija na umra, na utakuwa umetimiza amri ya Allah, wa atimmu lhajja wal umra lillah. Imemalizika. Ukifanya umra baada ya hapa ni ya sunna ya ziada, sije umemfanyia mzazi wako, ni jambo la sunna la ziada, lakini hija kama hija imemalizika. Ibada zote zitakazofanyika nyingine ni kutumia fursa iliyopo. Kama mtakaa siku 10 baada ya hapo, mtaendelea kuwa mnaswali, mnafanya mema mengine, lakini si kwa maana tena ya hii hija. Hija itakuwa imemalizika. Na kwa kumalizika hija kwenye sura hiyo, itakuwa ule uwasilishaji wa awali nao umemalizika. Ni fursa yenu, kama kuna kitu cha kuuliza au kuna eneo halikueleweka vizuri, tutaelekezana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.